Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck ameweza kuweka wazi kwamba amefurahishwa na kiwango cha nyota wa klabu ya soka ya Simba ambao wameshuka kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mwadui FC siku ya jana tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu 2019. Katika kikosi ambacho kilipangwa siku ya jana, tuliweza kushuhudia mabadiliko makubwa kabisa ya mfumo wa uchezaji tofauti na kile ambacho kilishuka kwenye mchezo uliopita ambao Simba ilitoka sare ya bao 1-1 na Ruvu Shooting kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki wengi walipendekeza baadhi ya majina na Vandenbroeck amekiri kwamba mashabiki wengi wamekuwa wakimtumia message kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini wengine wakimtag kuhusiana na vikosi mbalimbali ama nyota mbalimbali ambao wamekuwa wakikosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Vandenbroeck pia amekiri kwamba kulikuwa na shinikizo la mashabiki kuhusiana na kumpanga Said Hamis Ndemla pamoja na Yusuf Mlipili ambaye tuliweza kumuona aliingia na mashabiki wengi walifurahia sana kuweza kumuona Yusuf Mlipili akiingia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kilishuka kucheza na Mwadui FC. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu ya Vandenbroeck, lakini pia ni kitu ambacho alianza kukiimplement kwenye mechi kadhaa za kirafiki zilizopita, na ilionyesha jinsi gani ambavyo pengine ana mpango wa kuja kubadilisha mbinu hii ya kiuchezaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Mfumo wa kwenda na ma central back watatu ama mabeki wakati watatu ndio mfumo ambao uliweza kutumika jana, huku akiweza kuweka viungo ambao ni compact midfielder, unamzungumzia mtu kama Gerson Fraga Vieira sambamba na Said Hamis Ndemla ambaye alikuwa anacheza kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana mashabiki wa Simba kuwa na mawazo yao na maoni yao kwa mwalimu wakimtaka aweze kumpanga Said Hamis Ndemla, kwani wanaamini sana kwenye uwezo wake. Kwa hiyo alikuja na mfumo huo Vandenbroeck siku ya jana, na tukaweza kushuhudia kina Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wakipandishwa kama ma wingback kwenye mfumo ule wa 3-5-2, na ukaonekana kuweza kufanya kazi hasa katika kipindi cha kwanza ambacho Simba walionekana kuwa na flow nzuri sana ambayo Mwadui FC walikuwa hawajui jinsi gani ambavyo wangeweza kuwazuia Simba Sports Club katika mchezo huo ambao ulipigwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ikaonekana tofauti kubwa sana, tofauti kubwa ambayo ilionekana ni kutoka kwenye mchezo uliopita ambayo Simba ilionekana kama kuzidiwa kwenye eneo la kiungo ambalo liliundwa na Mzamiru Yassin pamoja na Hassan Dilunga HD katika mchezo ule dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo mabadiliko ambayo yalifanyika kumwingiza Gerson Fraga Vieira pamoja na Said Hamis Ndemla, wote wakitengeneza partnership nzuri sana na Said Dilunga pale mbele, wote walifanya kazi kubwa ya kukihold kiungo cha klabu ya soka ya Simba na baadaye wakaweza kufanikiwa kuwazuia kabisa Mwadui FC katika eneo la kati, na tukaweza kuona Simba ikiwa comfortable sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni implementation tunaweza kusema ya michezo kadhaa ya kirafiki ambayo imeweza kuchezwa. Kama utakumbuka, baada ya sare ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, Simba walishuka dimbani kucheza mchezo dhidi ya Transit Camp kunako uwanja wa Uhuru, na mfumo ambao aliutumia jana mwalimu Sven Vandenbroeck aliweza kuutumia mara ya kwanza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Camp, lakini pia mchezo dhidi ya KMC aliurudia mchezo wa kirafiki ule ambao ulifanyika kule Mo Simba Arena, lakini pia mchezo huu wa Transit Camp wa kirafiki mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, basi aliweza kurudia mfumo huo wa 3-5-2 na ukaonekana kuweza kufanya kazi kwa idadi kubwa kabisa na kuweza kuridhishwa na viwango vya wachezaji ambao walikuwa na fit katika mfumo wake huo. Kwa hiyo tutarajie pengine mabadiliko ya kimbinu, mabadiliko ya kimfumo kutokana na hichi ambacho kilionekana siku ya jana kwenye mchezo dhidi ya Mwadui FC, lakini pia pengine tuendelee kushuhudia mashabiki wengi na maoni yao pengine yataweza kufanyiwa kazi kwa kuweza kupata nafasi kwa watu kama kina Said Hamis Ndemla, kina Yusuf Mlipili ambao wamekuwa wakipigiwa kelele sana na mashabiki kwa kupotea kwao kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini kauli ya mwisho ya Vandenbroeck kuhusiana na suala la Mlipili pamoja na Ndemla, alisema kwamba walionekana kufanya vizuri na ni kitu ambacho kinamvutia, na wachezaji wote ambao wanafanya vizuri kwenye mazoezi basi hatosita kuwapatia nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia The same kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo Simba iko hatua ya robo finali na itamenyana na Azam FC siku ya tarehe 27 mwezi Juni mwaka huu 2020. Lakini pia mbali na hiyo, baada ya kumalizika kwa mchezo huo dhidi ya Mwadui FC, kama jinsi ambavyo unashuhudia baadhi ya matukio, ni mchezo wa kirafiki ambao Simba Sports Club imeshuka leo kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kumenyana vikali kabisa na African Lyon ya pale jijini Dar es Salaam. Na katika mchezo huo nafikiri unaweza kushuhudia baadhi ya nyota ambao jana hawakupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza hapa wanapatiwa mechi sasa ya kirafiki na kuweza kushiriki katika mchezo huu wa kirafiki dhidi ya African Lyon. Kama unavyomshuhudia Haruna Shamte the Terminator, unaweza kushuhudia pia baadhi ya nyota ambao jana hakupata nafasi, Ibrahim Ajibu Migomba ambaye hakupata nafasi kwenye mchezo wa jana, leo anacheza kwenye mchezo huu wa kirafiki. Kina Mzamiru Yassin kama unavyoweza kumshuhudia, wote wakishiriki katika mchezo huu, kina Gadiel Michael Kamagi, kina wote nyota ambao hawakupata nafasi, hata Deo Kanda ambaye hakupata nafasi katika mchezo wa jana, leo hatimaye anapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kilishuka kupepetana na African Lyon kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Matokeo ya mchezo huu, Simba Sports Club imeweza kuibuka na ushindi mnono wa mabao 5-0 katika mchezo ambao ulionekana kuwa ni mzuri, lakini pia Simba wakionekana kuutawala mchezo huu kwa asilimia zaidi ya 75, tunaweza kusema hivyo. Ndio maana wakaweza kupata ushindi mnono huu wa idadi kubwa hiyo ya mabao 5-0. Lakini kwenye ile orodha sasa ya nyota ambao wamepachika mabao katika mchezo huu, mabao ambayo dakika ya 25 na 30 yalifungwa na Ibrahim Ajibu Migomba, na anaonesha jinsi gani ambavyo ameweza kurejea katika kikosi cha Simba kwenye michezo ya kirafiki ambayo Simba imecheza. Ajib sasa ameshafunga mabao matatu katika michezo ya kirafiki ambayo Simba imecheza. Kwa hiyo ndio mtu wa kwanza kufungua ile scoreboard kwa kuweza kufunga mabao mawili dakika 25 na dakika 30. Lakini pia Tyrone Santos naye akaweza kuifungia Simba Sports Club bao sambamba na Mzamiru Yassin ambaye naye pia aliweza kupachika bao, lakini bao la mwisho liliweza kufungwa na Deo Kanda mnamo dakika ya 88 na likahitimisha ile karamu ya mabao 5-0 ambayo Simba Sports Club wameipata dhidi ya African Lyon kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ndo taarifa ambayo imetolewa dakika chache zilizopita kunako kurasa rasmi kabisa za mitandao ya kijamii ya klabu ya soka ya Simba, na hii inaonekana kwamba ni mbinu ya mwalimu Sven Vandenbroeck kuweza kuwaweka wachezaji wake katika shape ambayo anahisi itakuwa ina manufaa kwa wanyota wote ambao wanapata nafasi kwenye michezo ile iliyo rasmi, lakini wale ambao wanakuwa wanakosa nafasi kutokana na mifumo na aina ya uchezaji ambayo anaitaka kwenye mchezo husika, basi anawapatia mchezo wa kirafiki kesho yake na kuweza kuwarudisha katika kipindi ile physical fitness, ile match fitness waweze kuipata. Sio wale wachezaji ambao wanakuwa wanakaa bench ama hawapati nafasi, wanapoteza ile fitness, na siku wakitakiwa kucheza kwenye kikosi cha kwanza basi wanakuwa hawana ile match fitness na wanakuwa hawawezi kuperform kutokana na mahitaji ya mwalimu jinsi ambavyo anaweza kutaka. Kwa hiyo ndo pengine mahitaji ya mwalimu kujaribu kuwaweka wachezaji katika level ambayo anahisi ni moja kwa wale nyota ambao wanacheza kikosi cha kwanza, lakini pia wale ambao hawapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Kama tunavyofahamu, baada ya mchezo huo kumalizika, Simba sasa inasubiria alama 10 pekee ama inahitaji alama 10 pekee kwa ajili ya kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hiyo ni bado kuna safari, unaweza kufikiri kwamba alama 10 ni chache kuweza kuzipata, lakini safari ni ndefu kwenye mpira wa miguu na mpira unaweza kudunda na lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo Simba wanafanya kazi kwa bidii kama unavyoweza kushuhudia michezo hiyo wamecheza jana, pengine wangeenda kupumzika, lakini leo tena wakacheza mchezo wa kirafiki. Hiyo yote ni kukaa kwenye momentum ya kuweza kuweka wachezaji sawa na kuweza kupambana kwa ajili ya kumalizia msimu huu, ambazo kama inavyofahamika sasa hivi imebaki takriban mechi 8 za kuweza kumalizia msimu ili Simba tufahamu kwamba atakuwa kwenye position gani, aidha bingwa tu wa ligi kuu soka Tanzania Bara ama pengine atatua na kikombe cha Azam Sports Federation Cup. Sasa mimi nimefika mwisho, sijui wewe utakuwa na mawazo gani kuhusiana na taarifa ambazo nimeweza kukusogezea. Kwanza ni comment ya mwalimu Sven Vandenbroeck kuhusiana na Said Hamis Ndemla pamoja na Yusuf Mlipili. Je, ungependa nyota hao ndani ya Simba waweze kuwa wanapatiwa nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba, hasa kwenye mfumo ule wa mabeki watatu ambao Vandenbroeck aliutumia siku ya jana kwenye mchezo dhidi ya Mwadui FC ambao ulifanyika uwanja wa Taifa na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.